Mambo mengi yaliongelewa, lakini leo tulikuwa tunaongelea mwelekeo wa budget na hususan katika hichi kipindi ambapo taasisi zinaandaa bajeti zake. Sasa katika ajenda mojawapo kubwa ambayo ndio mwelekeo wa nchi ni kwamba sasa hivi nchi inaenda kwenye malengo ya 2025 Tanzania viwanda, na manifesto kwa maana ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mwelekeo wa nchi ni kwenda kwenye nchi ya viwanda. Mwelekeo wa sekta yetu ya elimu ni kutengeneza vijana ambao wanakwenda kuwa wazalishaji, wakijiajiri wao wenyewe na kuajiri wenzao. Sasa katika kutekeleza hili tunatekeleza katika ngazi mbalimbali. Ngazi ya msingi na sekondari tunaangalia elimu ya kujitegemea, ambapo baadaye katika sekondari na ngazi za kati kama diploma tunaangalia kwenda kutengeneza vijana ambao wanaweza kuzalisha, kwa mfano mashambani, kwenye mifugo, mafundi carpenter na wengine kama hao. Sasa katika vyuo vikuu, safari hii tunakwenda na dhana ya kuunda viwanda vya kufundishia au kwa lugha ya kitaalamu teaching factories. Hizi teaching factories zitatengenezwa na vyuo ambapo sasa vitakwenda kutengeneza mazingira ya wanafunzi kufanya kazi viwandani huko wakijifunza. Sasa hili kwa kuwa lilikuwa lina mazingira ambapo yangepelekea mahitaji ya kibajeti, kwa tukaona kwa wakati basi tukae na wakuu wa vyuo kwanza tupeane hiyo dhana na kuelekezana nini cha kufanya, lakini tujadiliane changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza katika kutekeleza hiyo dhana. Kwa ujumla wetu tumekubaliana kwamba tunakwenda kufanya hivyo, na ikiwa ni katika mwaka wa kifedha wa 2022 kwenda 2023, ambapo kila chuo kitatengeneza walau kiwanda kimoja ambacho kitatumika kuzalisha na kujiendesha kibiashara, wakati huo huo kikitumika kama sehemu ya kujifunzia kwa vijana wetu. Mategemeo yetu, vijana watakaotoka hapo watakuwa wanajua mzunguko mzima wa kufanya kazi viwandani na kutengeneza bidhaa za viwanda mpaka masoko, na matumaini yetu na watakapotoka sasa wataweza wenyewe kuanzisha shughuli zao.
Tumekuwa na kikao na katibu mkuu, yeye na sisi makamu wakuu wa vyuo vikuu. Kwa kweli tumefurahi sana kwa sababu ametupatia mwelekeo mpya wa wizara jinsi elimu tunavyoitaka. Ametuambia kwamba sasa inabidi tuweke mkazo katika elimu ya ufundi na ubunifu. Ametuelekeza pia kwamba ni vizuri vyuo sasa hivi kaanza kujiangalia namna ya kuweka maeneo maalum ya kujifunzia ndani ya vyuo ili kutoa elimu bora kwa wanafunzi, hasa ile inayohusiana na vitendo. Haya ndio mambo makuu ambayo tumejifunza hapa. Kumekuwa na mawazo tofauti tofauti kutoka katika vyuo, lakini utekelezaji wake unaweza ukatofautiana kutoka chuo kimoja hadi kingine. Ila la msingi ni kwamba tumekubaliana kwamba kuna hayo mambo tuliyoongelea hapa ni mambo ya muhimu na tutayatekeleza.
Vision ya wizara iko vizuri na imeelekeza zaidi namna ambavyo wizara inataka kuibua sayansi na teknolojia kuwa ni sehemu ya maendeleo kwa ajili ya kuifanya Tanzania iwe Tanzania viwanda. Kama tunavyojua kwenye ilani ya CCM inasema very specific kwenye sehemu ya sayansi na teknolojia, pamoja na pia tunapojua kama mwelekeo wa Tanzania tunataka kuwa Tanzania ya viwanda, na hivyo kama Wizara ya Elimu ina nafasi kubwa sana kuifanya Tanzania kuwa ni Tanzania ya viwanda, na vyuo vikuu vina nafasi maalum kabisa ya kuipeleka huko Tanzania kuwa na Tanzania ya viwanda. Na gani ambavyo tunaweza tukatoa graduate wetu ambao wao wenyewe watakuwa ni waajiri, waweze kujiajiri, lakini pia na kuajiri Watanzania wengi zaidi. Tukifanya hivyo, maanake ni kwamba wengi wataweza kujiajiri na tatizo lile la ajira kwa Tanzania tunaweza tukalipunguza kwa kiasi kikubwa kabisa, na hivyo kuongeza uzalishaji na pia kuongeza mapato ya Tanzania yetu ambayo inaweza kukuza kwa ujumla uchumi wa Tanzania.
Kipekee nimefarijika sana kwa yeye kuona kwamba wizara inaitwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini kwa kusema kweli, kwa kiasi kikubwa sehemu ya elimu ndio ambayo tunaipa kipaumbele zaidi. Kule kwenye sayansi hasa na teknolojia kidogo kunakuwa kumepwaya. Kwa hiyo ametueleza hapa umuhimu wa kuangalia teknolojia na hasa tukiwa tunauelewa mpana wa kwamba tuko katika Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea bila ya teknolojia, na sisi kama wakuu wa vyuo tunaozalisha rasilimali watu lazima tulizingatie hilo. Kwa hiyo tunavyoenda mbele tunajua nini cha kufanya kwa lile lengo moja la kufikia kwamba tunatoa rasilimali watu ambayo ina weledi wa kutosha hasa katika ujuzi.
Kimsingi ametuelezea jinsi ambavyo serikali imejipanga Kuweka msisitizo katika habari ya elimu ya ufundi kuanzia ngazi ya shule ya msingi, lakini pia mpaka ngazi ya vyuo vikuu. Na lengo hasa ni kwamba dhana nzima ya kukuza viwanda Tanzania basi iweze kutekelezeka. Kwa hiyo lengo kuu ni kuzalisha Watanzania ambao watakuwa na ufahamu lakini pia na uwezo wa kutenda katika mchakato mzima kuongeza viwanda hapa Tanzania. Sasa kwa vyuo vikuu imeonekana na sisi kama vyuo vikuu wale wanafunzi tunaowazalisha tusiwazalishe kinadharia peke yake, tunahakikisha kwamba tunawapatia pia uwezo wanapomaliza masomo yao vyuo vikuu wao na uwezo wa kuzalisha kazi na kuajiri hata wengine, kwa sababu watakuwa na uwezo wa kutenda zaidi ya kuishia kwenye nadharia. Sasa ili kufikia lengo hilo, kuna swala zima la kuboresha mitaala. Mitaala yetu iandaliwe kiasi kwamba kinamfanya mwanafunzi anapomaliza masomo yake awe na huo uwezo wa kutenda kazi, uwezo wa kuanzisha kazi, uwezo wa kuanzisha ajira, pia uwezo wa kujitegemea kwa ujumla wake.